Bwana Shehe, unajua nimekuja kwako, nataka uniombee dua. Maana nyumbani kwangu wachawi wananisumbua sana yani.
Basi katika watu ambao siogopi na ninawachukia ni wachawi. Sasa nipe nafasi leo niende nyumbani nikasomee zile dua zangu zote, nikazisome nizihifadhi kichwani, sawa?
Ndio.
Nikija kwako naomba dua mpaka wachawi wote watakimbizana mtaani hapo.
Kweli?
Kweli shehe wangu.
Ah, basi limeisha hilo.
Basi tuseme inshallah. Inshallah, inshallah, inshallah. Mimi
Ndio wewe.
A'udhu billahi.
Hi kameenda.
Oshe vipi, mbona mbio mbio sasa?
Afiki yangu nitakucheki bwana, mambo sio mengi, shakanyaga huko.
God have mercy upon us.
Huu mwaka wa roho mbaya kuna deki zako. Ukisimama nchale, ukiinuka nchale. Wewe unajifanya utuogope. Mbona umelia? Eti unasoma alifu.
God have mercy upon us.
Ha, asalifu dua hiyo. Mimi msafu na mwisho kwa siku moja tu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema shehe wangu.
Wema.
Nielekeze shehe.
Da. Kusema ukweli she, nimekusubiria sana hapa.
Di.
Jana usiku sijalala hata kidogo. Umenichezesha mikwaju.
Shehe, ngoja mwana. Ngoja mwana. Hivi shehe, wewe unajua kupigwa? Jana mimi nimepigwa. Tena nimepigwa sio kitoto. Kwa hiyo shehe wangu bila milioni 5 au milioni 1 sisomi dua. Mimi naondoka.
She. Mimi na 100,000.
God have
100,000 sisomi, nimekwambia nataka milioni 1. Sijui umenielewa hapo?
Sawa, mimi nakupa hiyo milioni 1. Tuanze dua.
Sawa. A'udhu billah.
Vipi she?
Wachawi. Wachawi.
Wewe unawashwa eh? Una makukuma. Haya, potea.
Ha. Mjomba, mimi nilikuwa natafuta mchawi ndani ya nyumba yangu, kumbe mjomba. Ha. Oa she, njoo bwana. Huyu mjomba wangu mwenyewe ana masala, njoo.
Siji.
Hadi nyama za watu njoo.
Siji. Wewe unafikiria kuna mtu anaopenda kufa?
Wewe njoo. Nilikuwa natania bwana. Sili nyama za watu. Acha uoga wewe.
Nyie nishawastukia nyie. Wote wachawi nyie, nitawacheki sikia. Mnataka kunitafuna nyama? Kesho basi nitakuja.
Allah! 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 God have mercy upon us.
Sasa unaaje njiani?
We nani wewe?
Umesikia hili bedi au kitanda hapa? Wewe una kwako?
Hi. Afu nawe blaza uko unataka kunibaka.
Nikubake kwa kipunto gani bwana? Kipunto chenyewe kidogodogo kismall.
Mbona nguo imeshuka mpaka huko? Afu nawe blaza. Kavipi kausha juu yako na mimi juu yangu wewe chizi ni?
Baridi.
Oe, mwaka tupita wewe. Oa, mwite mwite mwite. Oa, boy, njoo hapa.
God have mercy upon us.
Vipi madogo? Mbona itana kisalau sasa?
Nani dogo hapa?
Ha?
Au unavyoona kuna mtu unafikia hapa?
Ngoja kwanza. Nyo wawili au mmoja? Mnanichanganya kwenye akili yangu, mnanichanganya au mmejitoa kopi? Tusiharibiane siku wadogo zangu, sawa?
45 hapa.
God have mercy upon us.
32 hapa. Hatuchekeshi.
Da. Mwanangu ile demu wa jana magetoni jau kichizi mwanangu.
Fanyaje tena?
Ameikalia mpaka ameivunja.
Ha? Wewe mwanangu, sehemu zako za siri zimevunjika.
Amna. Ameivunja simu yangu ya tachi.
Yangu meuso kweli. Mimi nimezani sehemu za siri zimevunjika.
Ah.
Oya, oya. Oya, kifuko kile.
Oa, hi, oa kifuko mdogo wangu tuondoke.
Kapita nacho oya. Mganga, mganga, mganga tusaidie.
Niwasaidie nini?
Mganga siwezi mganga.
Wezi?
Siwezi. Sasa sikia mganga. Wewe tupe dawa yoyote ambayo unajua wewe kwako wewe itatusaidia sisi kwamba yule mshikaji tukipishana naye asituone. Mganga sisi tushachoka, kila tukikimbia mshikaji upo nyuma yetu. Hachoki.
Sawa. Ngoja nikawachumie. Bibi bibi wili tulikwenda sokoni kununua ugoro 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 ugoro.
God have mercy.
Bibi kanyabwera tumbo kamsokota katumbaku bwira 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 bwira.
Kaka.
Vipi? Wewe mbona hivyo?
Kaka.
Mbona jeshi mpaka si moja enda?
Kaka kule nilipotoka kule kuna watu wawili wameniibia kifuko changu. Kuna mmoja amevaa kikoti kama kinataka kupaa, afu mwingine kavaa miwani kama kobe.
Bas. Emtende. Twende.
Umeona kaka?
Twende.
Kaka, kaka. Watu wenyewe si ndio wale pale wale.
Nije. Oa, wewe mshikaji ndo tumuibia wewe. Wewe mwanangu tukimbie.
Stop. Kimbia mnakufa. Hamna kwa mashoga.
Kwisha.
Allah. Allah.
Halo. Hiyo milioni 5 urushie sasa hivi hapa.
Hii mwanangu, mbona kataja hela mwanangu? Onekana na hela, tupateni hela tena tupate.
Tulie, mwana ingiza mkono kwenye begi.
Inaonekana bunduki wa usheni, tusikilizie, tusikilizie.
God have mercy upon us.
Baya baya. Haibiwi mtu hapa.
Kumbe kitambaa, sio bunduki, ondokeni wanangu. Sio bunduki kile kitambaa.
Allah! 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 God have mercy upon us.
Vipi tena ndugu yangu? Mbona mbio mbio nyumbani kwangu?
Blaza, blaza, nisaidie blaza, nisaidie blaza. Kuna watu wanataka kuniua blaza, nisaidie blaza, nisaidie.
Kwani ndugu yangu umefanya nini kulipotoka?
Blaza, kusema kweli mimi mwizi blaza, nisaidie blaza. Nisaidie blaza, nipe hifadhi blaza, nisaidie blaza.
Pita na, pita na, pita na.
Jesus.
Vipi tena? Mbona mbio mbio nyumbani kwangu?
Kwa blaza, mbona mshikaji kabeba simu mbili kapita hapa mbio?
Mimi sijamuona mtu kupita hapa. Mimi muda nipo ndani, kama mtu anapita mimi muda nipo ndani sikusikia vishindo mimi.
Wa blaza, kama umemuona sema ndugu yetu kaibiwa simu za batani mbili huyo hapa.
Nishaambia sijamuona mwizi au mnataka kuitwa nyinyi mwizi? Nyoko, nyoko, sijamuona mtu, ondokeni nyoko, nyoko. Mnataka nini?
Hapo mzee, sasa tupangilie wetu sisi.
Kuna baridi, baridi.
Baridi tutamdaka tu.
Wenzetu.
Katoboa leo.
God have mercy upon us.
Tulia, acha mapepe, acha mapepe mdogo wangu, tulia. Kwa sababu sasa tushapitia kwenye kazi za wizi, nimeamua kusaidia kama mdogo wangu. Umesikia?
Asante sana, asante sana.
Sikia sana mdogo wangu, sikia. Usipite huko, amepitia huko. Pita huko.
Sawa blaza, sawa blaza, sawa blaza.
Chapu basi baridi. Majanja, tafuteni kazi, mtakuja kufa bure. Bwana, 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 nilijua tu. Kasha nibia na mimi. Nilijua tu kwa sababu unajua mijizi haina shukrani.
Vipi bwana, mbona umeshika mti? Ulijua kama mwizi umemficha ndani, kashakuliza nini?
Kama vipi tufanye, nimemficha ndani, lakini hata ukuta wa nyumbani hakumaliza. Na mimi mwenyewe kaniliza, kanibia simu zangu mbili ndani. Twende tukamshughulikie.
Kwani kuna aliyeibiwa jamani hapo?
Hakuna, hakuna.
Nyoko, nyoko, kwani mnafikia yangu unaongea na nyinyi? Hem, sogea hapa, nyoko, nyoko.
Au shapaga tayari. Hebu tuanze tukatonge mchele kule.
Hem, ngojeni kwanza, hem ngojeni. Sio tunaendaenda tu. Huko tunapoenda jamani, kazi itafanyika vizuri uhakika.
Yaani bosi, huyo mtu wa hakika bosi, anaweza kuitangaza bidhaa yako na inaweza kujulikana na unaweza kupata wateja bosi.
Okay, anyway, twende hapo.
Yaani bosi, mimi labda nikutoe hofu tu. Maana huyo mtu tunapoenda ni msanii mkubwa katika Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hela yako ataifanyia kazi vizuri, wewe usio na shaka katika hilo. Ni mtu hodari yule.
Okay, basi twende.
Bosi. Mtu wenyewe nyumba yake hii hapo kama unavyoiona bosi, na nadhani atakuwa kwa nyuma huko.
Yaani wewe bosi wewe, ondoa shaka, kazi yako ndani ya siku moja imekuwa brand nchi nzima. Yule ni msanii maarufu.
Mnanifurahisha kwa kweli, bidhaa zangu zitatoka kwa wingi.
Wewe bosi ondoa shaka.
Bosi, mtu wenyewe yule pale.
Okay. Tushafika eneo la tukio sasa.
Tumefika.
Okay. Ndugu yangu, tumekuja hapa, nasikia wewe ni msanii mkubwa katika mitandao ya kijamii na unafuatiliwa sana na watu wengi, na mimi hapa nimekuja na bidhaa zangu hapa, zipo kwenye begi, kazibeba mfanyakazi wangu, na nimekuja hapa kupromote bidhaa yenyewe ni pombe. Nimekuja kuipromote ili ijulikane na watu, kwa sababu si unajua kuna makampuni ya Serengeti, sijui kuna Chingili, sijui kuna makampuni mengi,
God have mercy upon us.
Light.
kuna Light. Okay. Leo nimekuja na pombe yangu mpya inaitwa Kisegere, na hii pombe ni mpya, inatakiwa ijulikane na watu wengi. Na unajua kitu kikiwa kipya inakuwa ni ngumu sana kujulikana na ngumu sana kuuzika. Na sasa nimeona vizuri tuipromote bidhaa. Hem, toa hiyo pombe, itoe.
Sawa.
Na uitoe ile glasi. Okay. Sasa nitakuelekeza jinsi tangazo linavyokuwa. Na ukimaliza tangazo lako nitakupa milioni 20 yako, sawa? Umenielewa nadhani? Sasa ndugu yangu, tunaanza tangazo.
God have mercy upon us.
Na kama unavyoiona hii ni pombe na hii ni glasi. Utachukua pombe. Unaona? Ukishachukua pombe kwa mfumo kama huu, utainamisha kidogo. Ukishainamisha mtindo kama huu, pombe itatoka kwa mtindo kama huu. Na ukishamaliza kumimina pombe, utachukua glasi ya pombe kidogo, utakunywa.
Jesus.
Umekucha, umekucha.
Na ukishamaliza kunywa unatakiwa useme maneno haya.
God have mercy upon us.
Ukiwa chini ya umri wa miaka 18 hauruhusiwi kunywa pombe hii, sawa? Nadhani tumeelewana. Cameraman? Yeah. Okay. Toa kamera, toa kamera, toa kamera.
Yeah.
Na sasa hawa ni vijana wangu na nimekuja nao hapa, tutaanza kushuti. Na hili ni tangazo. Kuwa serious. Kuna milioni 20 yako hapa. Okay, sasa tunaanza kushuti ndugu yangu. Cameraman njoo. Sasa sikia.
Ya boss.
Kama nilivyokuambia cameraman, utamrekodi kwa kumzumu, umesikia?
Ndio boss.
Utamzumu na utakuwa unanisikiliza mimi nikikwambia action unaanza kurekodi, sawa?
Sawa boss.
Kuwa makini bwana.
Ndio boss.
Uko msanii upo vizuri eh? Upo tayari? Okay. Sasa tunaanza kwa makini.
Ndio boss.
Action.
God have mercy upon us.
Kiongozi, nimesahau.
Bwana, nyoko. Nimekwambia hivi. Cut. Unakosea nini? Unakosea nini? Tatizo liko wapi? Unachukua pombe kidogo, unatia kwenye glass kama hivi, unakunywa.
God have mercy upon us.
Sasa ukishakunywa kwa mtindo kama huo, unatakiwa useme hivi. Ukiwa chini ya umri wa miaka 18 hauruhusiwi kunywa pombe hii. Sawa? Kila unapozidi kupiga glass ndo unazidi kulewa. Kuwa makini bwana, tumalize tangazo, sawa? Okay. Anyway, anza kushoot, upo vizuri, upo vizuri. Sasa msanii, tunaanza eh? Okay. Action.
God have mercy upon us.
Ukiwa 18 juu chini ya umri wa miaka, uruhusiwi kunywa pombe hii.
Nyoko, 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 nyoko. Nimekwambia hivi. Cut. Bwana. Unakosea nini? Tatizo dogo tu ndugu yangu. Kitu kidogo unashindwa kukikariri. Nimekwambia usitie pombe nyingi, utalewa ndugu yangu. Sikia. Unachukua pombe, unatia kwenye glass kidogo kama hivi. Unaona, unaniangalia? Niangalie. Unakunywa.
God have mercy upon us.
Unatakiwa useme maneno haya. Ukinywa, usisahau kunywa na kusubscribe. Unajitoa kitu.
Allah! Allah! Allah!
Wanangu, naingia kwa chumba cha mtihani. Wewe tusaidiane.
Sema kweli wanangu. Kweli mwanangu, ila huyu hapa dogo sova mwanangu. Dogo huyu dogo anajua. Da mdogo wangu mimi nakuaminia sana. Unajua sana. Ila nini mwanangu, haya yote maisha, tunaweza siku ukakuta mtaani, umekabwa na hasira, sisi tukakusaidia, si unajua?
God have mercy upon us.
Kweli.
Samani mabaya zangu jue. Mimi nitawasaidia ila mwache wabebe kwenye chumba cha mtihani.
Sawa.
Fresh mwanangu, mbona haina
Wewe mdogo wetu usiwaze, yani sasa tupo makini sana kuna sekta hizo, kufeli dharau, hamna semaje.
Kweli kweli. Sasa sikia mdogo wangu. Kwa mimi na buku hii hapa. Chukua buku. Muona hili nini? Hili buku. Sasa sikia, tusaidie mwanangu, mimi niko nyuma pale. Kuna mwanangu hapo, tusaidie. Kweli.
Sema nini? Ondokeni basi.
Alini.
Kama ikitokea changamoto yoyote kuhusu maswali, nadhani kama maswali yapo vizuri. Okay, kama ikitokea changamoto yoyote, una shida, huoni vizuri labda, utaniambia. Tuanze mtihani.
God have mercy upon us.
Sasa mdogo wangu, mimi natoka mara moja hapa.
Natoka na ngoma gani?
Yaani mdogo wangu leo mimi kunijibu maneno ya shombo. Nasikia. Mimi hapa sikuachii hela kula, sikuachii chochote. Na mimi naondoka.
Shega baridi nini?
Vipi ndugu yangu? Safi. Wema? Wema. Mbona kukuonekani hapa mtaani? Siku nyingi sijakuona. Ulienda wapi?
Hamna, si unajua mimi nilitoka nielekea South hapo.
South?
Naenda South ndugu yangu.
Ndugu yangu sasa hivi unaonekana ushafanikiwa sana.
Hamna ndugu yangu, ni kupambana tuna maisha.
Unaonekana ndugu yangu una pesa, unavaa vizuri, viatu vikali, kofia nini ndugu yangu. Nipe siri ya mafanikio japo kidogo na mimi ndugu yangu nitoke katika umaskini.
Utaweza ndugu yangu? Sio nakwambia unaenda kumwambia mtu mwingine.
Mimi umaskini nishauchoka ndugu yangu. Kila siku kuzuura hivi mtaani hivi hakuna kazi, dharau. Watoto wanataka kula, mke anataka kula, kazi zenyewe ndio hizo za kuungaunga.
Uvumilivu unao? Maana mganga ana masharti magumu sana ndugu yangu.
Wewe nipeleke tu kwa mganga, lolote liwalo na liwe tu.
Basi sikia, kesho nitakupeleka kwa mganga.
Kwa hiyo kesho ndugu yangu. Kesho naona kama mbali ndugu yangu. Basi sawa, tutakutana kesho basi.
Poa ndugu yangu, tuseme inshallah.
Tuseme inshallah.
Poa.
Poa.
Tap tap guys, tap tap guys, mimi ndo mganga Mukojo 45. Nahudumia wateja, liko live leo 45. Hii wanawake bure, wanaume na hela kuanzia milioni 1.
Ngoja kwanza mwanangu, ngoja. Kwa mganga tunakwenda mwanangu uhakika au ndo tapeli?
Wewe kwa mganga uhakika wewe nioni mimi, niangalie kwanza mimi, niangalie mimi. Wewe nioni.
Sema kweli mwanangu, asilimia zinaonesha zipo
kwa mganga uhakika. Yaani wewe cha kufanya, unajua kufanyaje? Yaani ni kufuata tu masharti. Yaani anakupa tu ni masharti tu.
Kama matatu tu.
masharti yake Matatu tu. Yaani mwanangu. Ushamaliza tu. Ushatoboa baba. Yaani sasa hivi nakusikia South. USA.
Twende, tunachelewesha, tuondoke, mtuondoke.
Nifuate masharti.
Masharti
kidogo tu. Odi mganga, odi mganga.
Mganga odi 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 odi.
Odi.
Karibuni kidogo samahani. Karibuni, karibuni.
Mganga.
Mimi ndo mganga Mukojo, mmefika. Karibu kijana.
Bwana mganga, nimemleta kijana wangu hapo huyo. Kijana wangu bwana ana shida. Na shida wanamleta hapa kijana wangu anataka kuwa tajiri. Kwa kijana wangu alivyoona mafanikio yangu mimi akasema hapana. Lazima ajue siri ya mafanikio yangu na atoboe. Kwa hiyo kijana nikasema huyu kwa vile ni kijana wangu nimetoka naye mbali, ngoja nimlete hapa. Kwa hiyo kijana wangu anataka kuwa tajiri huyu hapa kijana wangu. Kijana, msikilize mganga.
Sawa, anaweza kazi, anaweza utajiri.
Asa mganga, kuhusu masharti ni kitu kidogo tu kwangu mimi. Mimi nataka pesa. Masharti kitu gani mganga?
Kijana, unaonekana una hamna pesa kijana.
We nipe masharti, unachelewesha utajiri mganga huo.
Sasa kijana. Sharti la kwanza unatakiwa unyoe kipara.
Asa mganga, kunyoa kipara tu. Sharti jepesi, hakuna sharti jepesi kama hilo. Sio kunyoa kipara tu, nitakwangua hadi ngozi.
Kijana, unaonekana una hamna pesa. Sawa. Sharti la pili, unatakiwa utembee tumbo wazi siku 7.
Hakuna sharti jepesi kama hilo duniani. Eti kutembea tumbo wazi siku 7. Sio siku 7 tu, ni siku 9. Nitaongeza mwenyewe siku 9 natembea tumbo wazi.
Kijana. Sawa, sawa. Sharti la tatu, unaonaje ukawa mke wangu ndani ya siku 7 kijana?
Mke tena?
Jesus!
Allah! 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 Mwanangu 45, mwanangu 32. Wawe. Ashaye kuja maskani hapa huyo.
Sisi hatumjui ndo kata kaja leo hapa maskani.
Kwanza mtu wenyewe mgeni.
Wawe nani wewe?
Blaza mimi msela blaza. Mimi nishakumtapanga pale kwa chambo. Mimi msela blaza.
Udogo mbona anachekesha sasa?
Mimi msela. Mbona kama anatotia babu huyu?
Ndio hapo sasa mwanangu.
Kama yeye msela taja namba, sasa wewe namba ngapi sasa?
Namba 06 89 45 35.
Kwa mnamuelewa huyu?
Sisi hatumuelewi.
Taja namba kama muhuni wewe nani?
Wewe ni DP blaza, ni DP.
Wae tuondokeni na
Tunacheza. Vipi huyu? Blaza. Mimi msela.
Da. Wewe wanangu, hapo barabarani limetokea bonge la ajali.
Wewe umekuwaje mwanangu ya ajali?
Wewe mwanangu, kuna dogo kwa anavuka barabara, kikeli kimemgonga, mguu kavunjika hapa mwanangu.
Amekufa?
Amekufa mwanangu, hata maji hajaomba midamu kibao.
Oya, kwa hiyo kweli au?
Kweli lakini movie wanangu.
Allah. Allah. Allah.
Halo mjomba. Mimi nishafika, nipo hapa mjini hapa. Upo upande gani? Basi mimi nitakusubiria hapa.
Oa blaza.
Kata mara moja, kata. Vipi?
Na shida uniazime simu yako mara moja.
Yani shida gani yani sijakuelewa.
Nataka niongee na ndugu yangu huko hospitali.
Yupo hospitali. Sawa, ongea naye lakini usimalize salio.
Sawa.
Sawa.
Naongea naye hapa pembeni.
Faster basi.
Poa.
Maisha magumu kweli sana.
God have mercy upon us.
Umekuja mama wewe.
No. Asa brother usimalize sali. Hii. Kaenda wapi tena? Kwa brother samani. Hujamwona mshikaji kavaa nguo za blue? Nimemwazima simu yangu.
Sijamuona huko nilipotoka.
Da, kwa hiyo ndo shaibiwa tayari.
Sijui.
Sasa sikia, hapo kwa mganga wapi kwa mganga?
Piga hiyo kona tushafika.
Kazoea lazima nikamloge twende.
God have mercy upon us.
Aduh, bobo. Wajib Pak uji
God have mercy.
Bwana mganga, mimi nimekuja hapa nimeibiwa simu yangu. Alafu anaonyesha yule mshikaji kazoea tabia ya wizi. Mimi nataka tumkomeshe, nataka tumuue. Hata pia milioni 1 mimi nitakupa mganga.
Hi, milioni 1?
Hi, alonibia si ndo huyu?
Allah. Allah.
Allah. Kameramani vipi?
Usisahau kusubscribe.
Oh, naangalia video hii, usisahau kusubscribe.
Kwa sasa usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Katika tunaangalia kwa Rama Boy AA Gang. Tunapita mitandao yote ya kijamii YouTube, Twitter, Facebook, TikTok tumemaliza.
Ah!